بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunasoma leo insha Allah ad-darsu ar-rabi', somo la nne katika mudhakira wa hukumu za saum, kitabu cha al-Allama al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab al-Wusabi rahimahullahu ta'ala wa ghafara Allahu lahu. الدرس الرابع somo la nne, المستحبات في الصيام, mambo yaliyo ya sunna katika saumu. Ametaja katika mlango huu au darasa hili mambo 12. La kwanza katika mustahabbat anasema rahimahullah, tahari ru'yati al-hilali idha qama bihi man yakfi fahuwa mustahabun fi haqqi al-afradi wa wajibun fi haqqi al-umma. Tahari ru'yati al-hilali, kupupia katika jambo la kuangalia mwezi. Idha qama bihi man yakfi, pale ambapo atalisimamia suala hilo yule anayetosha. Akipatikana ambaye anatosha kulisimamia hilo, basi hili huwa ni mustahabun, huwa ni sunna fi haqqi al-afradi, kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo linakuwa sunna pale ambapo atapatikana yule ambaye amekifu na ametosha. Kwa mtu mwingine kwake yeye huwa ni sunna. Wa wajibun fi haqqi al-umma, lakini kwa umma mzima jambo hili kwao huwa ni wajibu, na hauondoke huo wajibu mpaka pale atakapopatikana mmoja ambaye amesimama kulisimamia hilo kwa niaba ya wenzake. Kwa hiyo ni sunna kwa mtu mmoja mmoja pale ambapo atapatikana yule ambaye atalisimamia hilo kwa niaba ya wenzake. Jambo la pili katika mambo ya sunna katika saumu, duau ru'yati al-hilali, ni kusoma dua kwa kuonekana mwezi mwandamo, au dua ya kuonekana kwa mwezi mwandamo. Ukionekana mwezi mwandamo, basi kuna dua aliyoifunza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imekuja riwaya ikilibainisha hilo. Baadhi ahli ilmi wameidhoofisha hii riwaya, kama vile al-Allama Ibn Baz akasema isnadi zilizokuja juu ya hii hadith inayotufunza dua ya kuonekana kwa mwezi, isnadi zake zina udhaifu, lakini akasema faman qalaha fanarju alla haraja alayhi, atakayeyasema haya maneno baada ya kuonekana kwa mwezi tutaraji kwamba hakuna baya juu yake, lakini kuthibiti kwa hii hadithi na isnadi hilo halikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ameyasema al-Allama Ibn Baz, lakini wengine katika ahlul ilmi wameisahihisha hii hadithi, akiwemo al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala ameisahihisha hii hadithi ya kuonekana kwa mwezi mwandamo katika Sahih Sunan at-Tirmidhi, Sahihu Sunan at-Tirmidhi. Dua yenyewe inasomwaje? Kwamba tumeuona mwezi ule pale, basi wewe uliuona mwezi huo Sema hii dua, Allahu akbar. Unasema Allahu akbar, hilalu khairin wa rushdin, hilalu khairin wa rushdin, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salama wal islami wat tawfiqi lima tuhibbu wa tarda. Allahu akbar. Ukiuona unasema Allahu akbar, Allah ni mkubwa zaidi. Hilalu khairin wa rushd, uwe ni mwezi mwandamo wa khairi na uongofu. Allahumma, ewe Allah, ahillahu alaina bil amni, tuchomozee huu mwezi ukiwa umeambatana na amani, wal iman, lakini kadhalika uwe umeambatana na imani, wassalama, uambatane mwezi muandamo huu na salama, kusalimika kutokamana na matatizo na maafa ya kidunia na ya kidini, walislam, na uislamu sahihi, watawfiq, na kutupa taufiki, utuafikishe katika mambo ya kheri, lima tuhibbu wa tardha, kwa yale uyapendayo na kwa yale uyaridhiayo na kwa yale unayoyaridhia. Hadithi yake ameitaja al-Imam Ahmad katika Musnad na al-Imam Ad-Darimi, na pia imekuja kwenye Sunan at-Tirmidhi, na ameisahihisha al-Allama al-Albani hii hadith katika Sahihu Sunan at-Tirmidhi. Kwa hiyo la pili katika mambo ambayo ni mustahabu ni aliyeuona mwezi mwandamo asome hii dua, Allahu akbar hilalu khairin wa rushdin, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamata wal islam wat tawfiq lima tuhibbu wa tarda. Haya ni katika mambo ya sunna. La tatu katika yale mambo ya sunna, as-sahur, kula daku. As-sahur, kula daku ni katika mambo ya sunna katika saumu, yanapendekezwa mtu ayafanye, na hili ni kwa sababu ya fadhila zipatikanazo katika hali ya ulaji daku. Mtu asidharau kula daku, na kama ilivyowahi kutangulia kubainishwa, limeitwa daku kwa jina hili la as-sahur kwa kunasibishwa ulaji huu katika wakati wa as-sahar. As-sahar ni theluthi ya mwisho ya usiku. Kwa hiyo daku la kisharia ni lile ambalo huliwa wakati wa as-sahar, wakati wa theluthi ya mwisho ya usiku, karibia na kuingia kwa alfajiri. Hilo ndilo daku ambalo lipo kisharia. Ama ambaye atakula wakati kabla ya kufika wakati wa as-sahar haambiwi kwamba kala daku, ataambiwa kwamba amekula chakula chake cha usiku. Ama daku kwa kuwa hakula katika ule wakati wake uliowekwa na sharia, basi haisabiki kwamba atapata fadhila za wala daku. Aliyekula saa 4, saa 5, bado hujafika wakati wa as-sahar. Daku lina fadhila. Imekuja hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, tasaharu, kule ni daku, fa inna fi sahuri baraka, hakika kwenye daku au fi suhuri, katika kule kulila lile daku, baraka, kuna baraka. Kwa hiyo ukitaka baraka Baraka zina njia zake. Miongoni mwa njia za kuziendea baraka ni wewe kula daku wakati wa daku, na hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari na Muslim. Kadhalika imekuja hadith ametaja al-Imam an-Nasa'i, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, dakhaltu ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa yatasahharu, niliingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ilhali Mtume anakula daku. Faqala, akasema, innaha barakatun, hakika chakula hiki cha daku kinacholiwa wakati huu ni baraka. A'takumullahu iyaha, baraka hizi amekupeni Allah. Fala tad'uhu, basi msiache kula daku, kwani chakula cha daku kinacholiwa katika wakati huu ni baraka hiyo mmepewa na Allah tabaraka wa taala. Msiache baraka hiyo. Na hadithi amesahihisha al-Imam Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala. Ndipo pale ahlul ilmi wakatoa hukumu ya kula daku Kiislamu ni nini. Hukumu yake ni sunna, kama alivyosema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-Majmu'. Kadhalika al-Imam Ibn al-Mundhir kwenye Al-Ishraf. Hawa wote wanasema kwamba kula daku ni sunna. Wakasema ajma'atil ummatu, wamekubaliana umma wa Kiislamu, ala anna as-sahur mandubun ilayhi mustahabbun, kwamba kula daku ni jambo ambalo linaelekezwa watu wale, ni jambo ambalo ni mustahabu, lapendekezwa. La ithma ala man tarakahu, hakuna dhambi kwa atakayeacha kula daku, ni jambo la sunna. Na ndiyo maana pia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab akaliweka hili katika yale ya sunna katika saumu. Na vivyo hivyo ndivyo pia alivyosema Ibn Qudama, mwanazuoni Ibn Qudama Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, katika kitabu chake Al-Mughni anasema, la na'lamu fihi baina al-ulamai khilafan, hatuna elimu tuijuayo kutoka kwa wanawazuoni kwamba kuna kinyume chochote juu ya hili kuwa kula daku ni jambo la sunna. Hakuna khilafu tuijuayo baina ya wanawazuoni juu ya usunna wa kula daku, si lazima. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya targhib kwamba watu wale ni baraka ametupa Allah, tusiiache. Kisha la nne katika mambo ya sunna alilolitaja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah miongoni mwa sunna ya saumu, at-tamru fi sahur, kula tende wakati wa kula daku. Na kipindi unakula daku basi tende nayo isikosekane, ipatikane, tende ipatikane. Kwa sababu ya yale yaliyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ambayo ameitaja al-Imam Ibn Hibban na al-Imam Al-Baihaqi na amesahihisha al-Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika silsila al-ahadithi as-sahiha nambari 562. Hadithi ya Abu Huraira kapokea kutoka kwa Mtume, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ni'ma sahurul mu'mini, ni'ma sahurul mu'mini at-tamru, ni'ma sahurul mu'mini at-tamru, bora ya daku, bora ya daku la mu'mini, la muislamu ni tende. Bora la daku la muislamu mu'min tende. Kwa hiyo ni dalili kwamba ni sunna katika daku lako isikosekane tende. Ima ukajalia daku zima likawa ni tende, ukala tende zako ukanywa na maji, basi jambo likawa limekwisha. Au ukaonelea kwamba lazima upate chakula kizito mathalan, hukatazwi kisheria, ukala ubwabwa wako au ndizi zako, chapati zako, lakini kadhalika kukawa kuna vitende fulani hapo katika sahani yako, kala tende, ukanywa na maji yako au na maziwa yako. Almuhimu ikawa tende imepatikana katika daku lako. Bora ya daku la Muislamu tende. Haya kayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni jambo la nne katika mambo ya sunna kwenye saumu. Jambo la tano katika mambo ya sunna katika saumu, anasema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab al-Wasabi al-Yamani rahimahullah, taakhiru sahur, kuchelewa kula daku, kulichelewesha daku. Ndipo pale tukasema anayekula saa 4, saa 5, saa 6, huu sio wakati wa as-sahar. Kwa hiyo haambiwi kisharia kwamba amekula daku, amekula chakula chake cha usiku. Lakini daku ni lile ambalo lacheleweshwa karibia na alfajiri huko, kama tutakavyoona katika hadithi. Kwa kuchelewa kula daku ni katika mambo ya sunna yanayotakikana. Wako watu wanasema kwamba mimi kuamka saa 10 sijui saa 9:30, saa 10 kasoro kula daku, mimi chakula wakati huo bwana mimi siwezi kabisa. Yaani niamke sijui nile wakati huo siwezi. Si lazima ushindilie. Huwezi sawa kula ugali, kula wali, kula kadha, lakini je, kunywa maji, kula tende mbili tatu ukashushia na maji, huwezi pia hilo? Basi hilo pia ni daku. Almuhimu kwamba wewe upatikane katika wakati huo utie kitu kinywani, kwa sababu kula wakati huo chakula kinapewa baraka. Na si hilo tu, imekuja hadithi nyingine kwamba Allah na malaika wake wanawasalia wanaokula daku wakati wa as-sahar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahhirina. Allah na malaika wake wanawaswalia wanaokula daku wakati wa as-sahar. Hutaki uswaliwe na Allah, hutaki uswaliwe na malaika. Swala ya Allah kwa mja wake ni kumzungumza vyema mbele ya malaika wake. Hulitaki hilo. Swala ya malaika kwa mja ni kukuombea wewe msamaha na kukuombea rahma. Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, kama ilivyokuja katika hadithi. Hiyo ndiyo swala ya malaika kwako wewe. Sasa hutaki uombewe rahma na malaika, hutaki uombewe msamaha na malaika, wataka? Kama wataka basi hili lina muda wake, wakati wa as-sahar, theluthi ya mwisho ya usiku kabla ya kuingia kwa alfajr. Na sunna ni kuchelewesha kula daku kama alivyosema Sheikh, kwa ushahidi wa hadith aliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Anas ameipokea hii hadith kutoka kwa sahaba pia anaitwa Zaid ibn Thabit. Amesema Zaid ibn Thabit, tasaharna ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, tulikula daku sisi, tulikula daku. Anasema Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu, tasaharna ma'a Rasulillah, tulikula daku pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Thumma qumna ila salah, kisha tukasimama kuiendea swala. Yani baada ya kula daku wakaenda kuswali alfajiri msikitini. Umeona muda wa kula daku huo? Wamemaliza kula daku, walipomaliza kula daku wakaenda msikitini kuswali. Ilikuwa saa 6 na nusu, ilikuwa saa 5 na robo, saa 7 kasoro. Ilikuwa ni wakati wa as-sahar. Anasema thumma qumna ila salati, kisha tukasimama kuiendea sala. Qultu, nikasema mimi, yani Anas, kumuuliza Zaid ibn Thabit aliyesema maneno haya, kam kana baina al-adhani was-sahuri, kulikuwa na kitambo gani baina ya adhana na kula daku? Baina ya adhana na kula daku kulikuwa na kitambo gani hapo? Qal, akasema Zaid ibn Thabit kumjibu Anas radhiyallahu anhuma, qadru 50 aya, kulikuwa na makadirio ya kusomwa kwa aya 50.
Sio usomaji wa pupa na haraka, wala sio usomaji ule wa kujivutavuta, usomaji wa kati na kati, makadirio ya kusomwa kwa aya 50. Yani mahalu shahid hapa tunajua kwamba walikula daku kabla ya kuingia kwa alfajir. Na tukisema kabla ya kuingia kwa alfajir, huo ni wakati wa as-sahar, theluthi yake ya mwisho usiku, ndio wakati wa watu kula daku. Kipindi anaadhini muadhini adhana ya kwanza, wakati huo wanaoswali swala zao za sunna zingine waache sasa, wastop. Anayetaka kuja kula daku ale daku. Bilali anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Bilalan yuadhinu bilailin, hakika Bilali anaadhini wakati wa usiku, wakati wa alfajiri wa uongo. Fakulu washrabu, ukisikia adhana ya Bilali kuleni kunyweni, kuleni dakuleni. Adhana ya kwanza, kuleni dakuleni, adhana ya Bilali. Na Bilali hakuwa akiadhini saa 8 kwamba mkula daku saa 8. Fakulu washrabu, kuleni kunyweni mpaka musikie adhana ya Ibn Ummi Maktum, mujue tayari alfajiri imeshaingia, acheni kula. Itokee tu kwenye mazingira kwamba una kombe lako la kahawa au kopo lako la maji, wasikia adhana ya pili na tayari kikombe kiko mkononi, wewe umeruhusiwa kunywa pale kwa dharura hiyo. Alafu basi kwa sharti chombo kiwe kiko mkononi, wataka kunywa, wasikia adhana. Sheria pale haikukomalii kwamba we acha, malizia, alafu basi uache, usishike jambo jingine, kama ilivyokuja hadithi katika Sunani Abi Daud. Lakini kuleni kunyweni mpaka musikie adhana ya Ibn Ummi Maktum, acheni kula wakati huo, kwa sababu huyu Ibn Ummi Maktum anaadhini wakati tayari kumeshapambazuka kwa alfajiri ya kweli. Kwa hiyo katika hii hadithi ya Zaid bin Thabit akizungumzia kwamba walikula daku na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walipomaliza tu akasimama huko kuelekea kuswali, ndani yake kuna ubora wa mtu kuchelewesha kula daku mpaka ikaribia alfajiri. Na kwa nini walifanya hivyo? Kwa sababu ndani yake kuna manufaa, manfaa ya mwili wako, lakini manfaa kadhalika katika kupata nguvu siku hiyo. Anayekula daku wakati huo alafu akawa anaingia kuswali, baada ya kuswali shughuli zake nyingine, ana nguvu kwa chakula alichokila kabla ya kuingia kwa alfajiri ya kweli. Kinyume na ambaye amekula daku saa 3 saa 4 kama wanavyofanya baadhi ya wazee. La sita katika mambo ya sunna katika saumu, anasema Sheikh Muhammad rahimahullah, at-taqlilu min at-ta'ami fi as-sahuri wal-iftar. At-taqlilu min at-ta'ami, kula chakula kidogo, fi sahuri, katika daku, sile sana mpaka kawa umevimbiwa, huwezi kutoka kwenda msikitini, ukawa mithili ya chatu aliyekula mbuzi, magaragara tu. Wal iftar, lakini kadhalika wakati wa kufuturu usile sana kiasi kwamba wajisikia uzito kuinuka kwenda kwenye salatul isha na salatu tarawih. Mfuturu kiasi. Umeweka sehemu ya chakula, ukaweka sehemu yako ya maji kwenye tumbo lako, ukagawa sehemu ya kupumua na hewa, ukagawa sehemu tatu, sehemu ya chakula, sehemu ya maji na sehemu ya kupumua. Sio umekula umeshindilia mpaka kile kiwango cha kupumua ukawa hema juu juu, kwa sababu chakula kiko hapa. Haitakikani. Nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni watu hatuli mpaka tusikie njaa. Wa idha akalna la nashba, na tukila hatushibi. Yani kushiba kwa kupitiliza, ukawa umevimbiwa, wacheua mara kwa mara, wagooka. La saba katika mambo ya sunna ya saumu, taajilu alfitr, kuwahi kufuturu. Taajilu alfitr, kuwahi kufuturu. Kufuturu kunakokusudiwa si kama wanavyodhani baadhi ya watu kwamba kuftari ni ile chakula ambacho atakikuta mtu nyumbani kwake. Tunakiita iftari kimazoea, lakini haswa iftari ni ile cha kwanza kinachoingia kinywani Kabla wewe kuswali salatul maghrib, tende zako pale na maji, umeshafuturu. Kile cha nyumbani kinakuwa kinaitwa al-asha, chakula cha usiku. Lakini iftari ni cha kwanza kinachoingia kinywani. Sasa watu wawahi kufuturu idha tahaqqaqa ghurubu shamsi, pale kuzama kwa jua kutakapokuwa kumehakikiwa, yani tunayakini na kwa uhakika ni jua limezama kwa uhakika, tumehakiki kuzama kwa jua, basi mtu awahi kufuturu. Na katika hili zimekuja hadithi zikikokoteza hili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ameitaja al-Imam Abu Daud na amesahihisha al-Allama al-Wadi'i, Sheikh Muqbil al-Wadi'i rahimahullah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yazalu ad-dinu dhahira, haitoacha kuwa dini iko juu. Dini ya Kiislam haitoacha kuwa iko juu. Ma ajjala an-nasu al-fitr, muda wa kuwa watu wanawahi kufuturu. Lianna al-yahuda wan-nasara yuakhiruna, kwa sababu mayahudi na manasara wakifunga wao basi huchelewa kufuturu. Wengine manasara wanafungua saa 3 takriban, mayahudi mpaka nyota zionekane. Sasa sisi tunatakikana tuwakhalifu alyahudu wan-nasara. Ikiwa wao wanachelewa kufuturu, basi sisi tuwahi kufuturu kama anavyotuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kuwa dini iko juu, hilo wanasema ahlul ilm linapelekea kudumu kwa kheri. Na miongoni mwa yanayodumisha kheri ikawa imedumu ni watu kuendana na taalimu, yale mafunzo na maelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wawahi kufuturu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akiwahi kufuturu, hakuwa akisubiri giza liingie nyota zionekane. Hapana, yeye alikuwa akiangalia jua limezama, hata kama bado kuna mng'ao mng'ao fulani, lakini jua limezama, jua limezama. Si lazima kuingie giza nyota zidhihiri kama wanavyofanya Mayahudi na Mashia. Imekuja hadith katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim kutoka kwa Abdullah ibn Abi Aufa radhiyallahu anhu qala, amesema sahaba huyu radhiyallahu anhu, kunna ma'an nabii sallallahu alayhi wasallam fi safarin, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam safarini. Falamma gharabat ash-shams, lilipozama jua, qala, Mtume alisema kumwambia mmoja katika masahaba, ya fulan, ewe fulani, inzil fajdah lana, hebu shuka, hebu shuka, yani kutoka juu ya kipandwa chako. Fajdah lana, tuchanganyie uji wetu, tuchanganyie uji wetu. Sawiq, unga wa ngano au wa shairi, wanachanganya changanya ima na maziwa au kadha, kana kwamba anamwambia hebu tutengenezee ule uji wetu tutaka tunywe sisi. Sahaba aliambiwa yale na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kumwambia Rasul, ya Rasulullah, inna alayka nahara, ewe Mtume wa Allah, bado mbona kuna mwangaza wa mchana. Inna alayka nahara, bado juu yako kuna mwangaza wa mchana. Kana kwamba anamwambia muda mbona hujafika. Qala, Mtume akamwambia inzil fajdah lana, teremka tutengenezee shurba yetu, kinywaji. Qala, akasema tena yule sahaba, ya Rasulullah, law amsait, ewe Mtume wa Allah, waonaje kwamba jua lingelikuwa limezama? Yani waonaje kwamba law amsait, yani mpaka ufike kipindi cha jioni, yani kipindi cha usiku, kana kwamba anakusudia hivyo, radhiallahu anhu. Qala, akamwambia tena inzil mara tatu, fajdah lana, shuka tuchanganyie kinywaji chetu. Mara tatu. Sasa hapa hakuwa Na neno yule sahaba radhiallahu anhu, fanazala fajadaha lahum fashariba an-nabi sallallahu alaihi wasallam, akashuka yule sahaba akachanganya vile vitu akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam akanywa, akafungua. Akasema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha akbala al-lailu min hahuna, linapoanza kuingia giza kutoka upande huu, upande wa mashariki, wa adbara an-naharu min hahuna, na mwangaza wa mchana ukawa unatokomea kuelekea upande huu wa magharib, wa gharabat ash-shams, na jua ukawa limeshazama, hamlioni, limeshazama, faqad aftara as-saim, basi hapo tayari mfungaji amehalalikiwa yeye kufuturu. Si lazima uone giza totoro, uone mwezi, uone nyota. Giza limeanza kuingia upande huu, kukawa kuna ikhtilat, mchanganyiko wa giza linaloingia na mng'ao unaopotea, na jua likawa limeshazama, basi tayari mfungaji ameshafungua, kwa maana ameshahalalikiwa yeye wakati huo kufungua. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani Al-Shafi'i rahimahullah anasema ittafaqa al-ulama'u, wameafikiana wanawazuoni wa Kiislamu, ala anna mahalla dhalika idha tahaqqaqa ghurubu shams, kwamba mahali pa kuyafanya hayo ni pale ambapo mtu amehakiki juu ya kuzama kwa jua, birru'ya, kwa kutazama, yani haoni jua, ameangalia haoni kitu, amehakiki kwamba jua limeshazama, halipo. Au biikhbari adlaini, au akahakiki kuzama kwa jua si kwa kuona yeye kwa macho yake, bali kwa kuhabarishwa na watu wawili waadilifu. Watu wawili waadilifu, bwana jua limezama huko, mshafungua, fungueni, jua lishazama. Na mwingine naye akapiga simu, halo, mshafungua hapo nyumbani, fungueni, jua limeshazama. Wakadhalika adlun wahid, na si lazima wawe wawili hao waadilifu, bali hata kama ni mwadilifu mmoja. Muadhin ni mwadilifu, tukisikia adhana ni dalili kwamba tayari jua limeshazama. Na huyu ni muadhin ambaye anatazama hali halisi. Akapanda juu ya mti kuangalia jua, akapanda juu ya mlima kuangalia jua, anapokuwa amezongwa zongwa na majengo, amezongwa zongwa, amezingirwa na miti mathalan, akapanda juu ya mnazi huko kijijini, akapanda juu ya jabali, au akapewa habari na watu waadilifu wanaokaa pembezoni mwa mji ambao huliona vizuri lile jua linapokuwa laelekea kuzama, na mfano wa masala kama hayo. Na mfano wa hayo ameyasema mwanawazuoni Ibn Abdul Barri rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake At-Tamhidi, anasema wat-ta'jilu inma yakunu ba'da al-istiqan bimaghibi shams, kufanya haraka kufuturu kutakuwa baada ya kuwa na yaqini juu ya kuzama kwa jua. Wala yajuzu li ahadin an yuftira wa huwa shak, na wala haitofaa kwa mtu yeyote kufungua ilhali ana mashaka, agharabati shamsu am la, jua limezama au halijazama, akawa ana mashaka, haifai kwake kufuturu kwa mashaka. Anatakiwa afuturu kwa yaqini kama alivyofunga kwa yaqini, na afuturu kwa yaqini, kwa kuwa Allah anasema thumma atimu siyama ila al-layl, kisha kamilisheni saumu mpaka usiku. Wa awwalul layl, na mwanzo wa usiku, maghibu shams, ni kule kuzama kwa jua, ndiyo mwanzo wake usiku. Likawa jua halionekani fil ufuqi, katika anga na katika upeo wa macho, halionekani an a'yunin nadhirin, kutokamana na macho ya watazamaji. Watazamaji wanaangalia hawalioni jua. Waman shaka, na atakayekuwa na mashaka juu ya kwamba jua limezama au bado, lazima hutamadi hatta la yashuk, yule ambaye atakuwa na mashaka atatakikana aendelee juu ya somo yake mpaka yaondoke mashaka kwa kuzama kwake jua, anasifuturu kwa mashaka. Kwa hiyo hata kama umeambiwa uwahi kufuturu, haina maana kwamba ukafuturu kipindi ambacho jua halijazama, kwa sababu ukifanya hivyo utakwenda kuadhibiwa, kama ilivyokuja hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoitaja al-Imam al-Hakim Na al-Imam al-Mundhiri kutoka kwa Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alioteshwa akasema, baina ana naimun, kipindi nilipokuwa mimi nimelala, atani rajulani, walinijia watu wawili, malaika wamekuja kwa sura na umbile la watu. Hadithi hii inaonyesha makemeo ya mtu kuwahi kufuturu kabla ya jua kuzama, akawa anapupa na haraka, akaelewa vibaya hadithi za Mtume kwamba watu wawahi kufuturu, akazielewa vibaya. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamenijia kipindi nimelala watu wawili, fa akhadha bidab'ayya, wakanishika kwenye dab'. Dab' ni sehemu baina ya kisukusuku au kiwiko na bega, sehemu hii inaitwa dab'. Kwa hiyo akashikwa kulia huku na akashikwa kwenye mkono wa kushoto. Faataya bi jabalan wa'ra, wakanipeleka mpaka kwenye sehemu ina mlima mkubwa. Faqala, wakaniambia, is'ad, panda huo mlima. Faqultu, nikawajibu, inni la utiquhu, mimi siwezi kuupanda huu mlima. Faqala, wakasema, inna sanusahiluhu laka, sisi tutakusahalishia, utaweza kuupanda, tutakusahalishia, tutakufanyia wepesi. Anasema fasa'idtu, mara nikatokea nikapanda. Hatta idha kuntu fi sawa'il jabal, mpaka nilipokuwa juu ya mlima kule katikati yake juu. Idha bi aswatin shadida, tahamaki nasikia sauti kali nyingi, sauti. Qultu, nikawauliza, ma hadhihi al-aswat, sauti hizi za nini hizi, sauti za nini hizi ninazosikia huku? Qalu, wakamwambia, hadha uwau ahli an-nar, hayo ni makelele ya watu wa motoni huko wanaoadhibiwa, majifujo na makelele, mavilio hayo ya watu wa motoni huko wakiadhibiwa. Thumma mtuliqa bi, kisha nikapelekwa. Fa idha ana biqaumin muallaqina bi'araqibihim, tahamaki nikaenda nikawaona watu muallaqina, wametundikwa wakining'inizwa, bi'araqibihim, wakiwa wamefungwa kwa visigino vyao wananing'inia, wamefungwa wananing'inizwa wakiwa wamefungwa kwenye visigino vyao. Mushaqqaqatun ashdaquhum, mashavu yao yamepasuliwa pasuliwa. Tasilu ashdaquhum dama, mashavu yao yanachuruzika damu. Anasema Mtume sallam, qultu man haula, nikauliza hawa nao ni akina nani hawa? Qala, wakajibu wale malaika, alladhina yuftiruna qabla tahillati sawmihim, hawa unaowaona wanaoadhibiwa hivi ni wale ambao wanafungua muadhini, au ni wale wanaofuturu wakafungua vinywa kwa vyakula vyao au vinywaji vyao kabla ya kufika wakati halali wa wao kufungua, ndio hawa. Yaani mtu bado dakika 5 jua lizame vizuri akajifanya na haraka, limeshazama hilo bwana, limeshazama, hajachungua wala hajachunguza. Umeangalia ukaona limeshazama, hujazingirwa hapa na majengo, miti haijakuzingira hapa, ukashindwa kuona kule lilipo. Au umeona tu kwamba hulioni hapa, kwa kuwa hulioni na kunyuma kuna majengo, ukaona kwamba lishazama. Ulipanda juu ya gorofa, ulihakiki. Kwa hiyo mtu asiwe na papara, na atakayefanya hayo ilhali bado jua halijazama vyema, basi ataingia katika orodha ya watakaopata hizi adhabu. Allah tukinge sisi na ndugu zetu. Na hiyo anasema ahlul ilmi ni dalili juu ya adhabu kali atakayoipata ambaye hafungi bila ya sababu yoyote.
Ikiwa aliyefunga akawahi tu kufuturu muda kidogo kabla ya jua kuzama vyema, atapata adhabu hizi. Vipi ambaye hakufunga kabisa, na yeye ni abdan muslima, mja Muislamu, hana maradhi, hana matatizo, hayuko safarini, kaamua tu kwamba bwana basi acha tu bwana, mbona ufunge? Basi tu, una sababu yote? Sina sababu yoyote, basi tu shetani wangu na nafsi yangu. Akazungumza akiwa anadhani kwamba yale maneno ni sahali mepesi, aongea tu. Muislamu hafungi, anakula mchana wa Ramadhani. Vipi itakuwa adhabu yake ikiwa hawa waliofunga wakawahi kufuturu kabla ya wakati wa kuhalalikiwa na jambo hilo, wataadhibiwa adhabu hii? Vipi wasiokuwa hao? Naam. La nane katika mambo ya sunna kwa wenye kufunga, alfitru ala rutabatin, mtu afungue somo yake ile kwa aina fulani za tende zinaitwa rutabu, zile ambazo Allah alimwambia Mama Maryam, tikisa kigogo cha mtende hicho, huzi ilayki bijidhi'in nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Rutab, tende tosa, hazijaiva zikatoa asali yake ile tende, wala sio mbichi, ziko kwenye utosa utosa hivi, zishapea, inaitwa rutab. Sunna nambari 1 katika kufungua, uanze na tende aina hii rutab. Fa illam yakun, lisipokuwa hilo, yani hukuzipata, hakuna humo mwetu, ukiziagizia basi mpaka uziagizia Arabuni. Faala tamaratin, basi tende hizi za kawaida ambazo zimeshaiva zimeshakuwa nyekundu, kula tende. Fa illam yakun, usipopata pia tende hizo hazipo, la kumi, hasa hasawatin mimma, apige matama ya maji. Li hadithi Anas ibn Malik, kwa ushahidi wa hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu aliyopokea alimamu Ahmad na wengine, na ameihasanisha al-Allama al-Albani katika silsila al-ahadithi as-sahiha nambari 2840, kwamba Anas anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallama, yuftiru qabla an yusalli, anafungua kabla ya yeye kuswali salatul maghrib. Wakasema baadhi ya ilmi ni makuruhu mtu ukaswali ile hali hujafungua bado, yani fungua alafu ndo ukaswali, hujafungua uenda kuswali, sio haramu kwa kupata dhambi, lakini makruhu. Kabla an yusalli, kabla yeye kuswali alikuwa akifuturu ala rutabatin, juu ya tende aina ya rutabu, tosa, na huitwa pia albalah, balah. Fa illam takun rutabatun, kama hatopata tende aina ya rutabu, fatumairat, basi hula tende ambayo tayari imeshaiva sasa, imeshaiva, imekuwa nyekundu, imeyatoa zile ile asali yake, kama hizi tende zetu ambazo sisi tunafungulia, aidha ikatoa asali au aidha isitoe asali, ziko aina tofauti, ikawa mwingine kavukavu, lakini sio rutabu, ni tende. Failam takun tumairat, asipopata tende, hasa hasawatin min ma, hupata matama mawili matatu ya maji. Hasawat, matama ya maji, akawa mafunda, mashavu, mafunda au matama, mkupuo wa kwanza kwenye kunywa, mkupuo wa pili, aljar'a min ash-sharab. Kwa hiyo na maana watakikana watu wapangilie kwa mpangilio huu. Kwanza rutab, tafuta rutab.
Hakuna rutab, tafuta tende ya kawaida. Hakuna tende, kunywa maji. Baadhi ya watu mtu ananunua, ana ndizi za kuchoma, wale watu wa roho wa roho wale. Yaani ukiwa na somo kuna kijiroho fulani kinakujia cha uroho roho, cha umero. Unachokiona wakitaka. Nini? Ndizi. Kipukusa hichi. Ndizi kipukusa. Niekee 10 hapo. Tia kwenye mkoba wake. Akina mbele atakutana na mabungo. Bungo kwa kufuturu, kwa futari. Niekee bungo 2 hapo. Utadhani hata vile vyote. Kapita sehemu kuna mama mmoja hivi anakaanga vitumbua vyake mitaa Temeke. Niekee vitumbua 6 hapa. Kapita akakuta juisi rangi ya blue kachukua. Pale kapita kupata juisi rangi ya kijani kabeba. Kachukua chungwa. Adhana nadhiniwa kavikusanya vile. Hajafata ule utaratibu. Hivi si haramu kufungua kwa chungwa, si haramu kufungua kwa embe, si haramu. Lakini wataka fadhila, wataka sunna, wataka sunna. Tafuta rutab. Umekosa rutab, kula tende. Umekosa tende, kunywa maji. Haya mengine yatafuata baada ya hayo. La 11 anasema fa illam yajid, asipo yapata hayo. La 8 tumeona afungue kwa rutab, la 9 ale tende, la 10 anywe maji. Fa illam yajid, asipo yapata hayo, hakuna rutab, hakuna tende, hakuna maji. Anasema Sheikh rahimahullah, fabima tayassara min alhalali tayyib, bas kwa chochote kitakachowepesika kwake katika vile vya halali vilivyokuwa vizuri, ndizi, embe, fungua. La 12 na la mwisho katika mambo ya sunna ya saumu, alqawlu ba'da al-iftari, kusema baada ya kwisha kufuturu, dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Useme baada ya kusha kufuturu kwako kwa kunywa maji au kukula tende hizo, dhahaba adh-dhama'u, imetoweka kiu, kiu imeondoka. Na kikubwa kinachowasumbua wafungaji kiu, kiu. Ndipo pale unapoona ile glasi na maji alafu imetoa kama kijasho jasho hivi cha baridi, mfungaji akiona glasi ile, kuna kitu fulani anakihisi katika nafsi yake. Kiu inasumbua zaidi kuliko njaa. Dhahaba dhamau, imetoweka kiu, kiu imeshaondoka, shafuturu. Wabtallat aluruqu, mishipa imesharowana ya koo ya kadha, umeiburudisha. Wa thabata alajru, na ujira umethibiti, ujira wa mimi kushinda na kiu na njaa nikajizuilia na almufattirat mpaka muda huu. Wa thabata alajru, umethibiti ujira na thawabu insha Allahu taala, atakapo Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio dua ambayo wameisahihisha baadhi ahli alilm. Ama ila Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu, wameidhoofisha kama ni hadithun dhaif. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala rizqika aftartu, haikusihi wala haikuthibiti. Hii imesahihishwa na Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala, hata kama baadhi wengine pia wameidhoofisha, lakini al-Allama al-Albani ameisahihisha rahmatullahi ta'ala alayhi. Wataqulu ba'da iftarika ma taqulu ba'da kulli ta'am, lakini pia si vibaya baada ya kufuturu kwako ukasema ile dua unayosema baada ya kula chakula chochote. Akazitaja hapa baadhi ya dua ambazo husomwa baada ya kumaliza kula. Hayo ni mambo 12, yamebakia mengine tutakuja kuyasoma insha Allah taala katika darsa itakayofuata. Tushekeni na hayo 12, la 13 na 14 na kuendelea, tutakuja kuyasoma kesho biidhnillah alkarim. Wabillahi tawfiq walhamdulillahi rabbil alamin.